Mchezo wa kuhitimisha tamasha la Simba Day ambapo umeweza kuzikutanisha timu mbili kubwa, timu ya Simba Sports Club wakicheza dhidi ya timu ya Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya, umeweza kutamatika rasmi kwa mnyama kuweza kuibuka kifua mbele katika dakika 90 za mchezo huo. Mchezo ulikuwa ni wa kasi, kila timu ikijaribu kushambulia, kutengeneza mashambulizi, lakini pia kila timu ikijaribu kuzitesti zile mbinu zao ambazo wamekuwa wakizifanyia mazoezi katika nyakati za pre-season. Nafasi nzuri ambazo klabu ya Simba wametengeneza wameweza kuzigeuza kuwa mabao, lakini kwa bahati mbaya Gor Mahia licha kutengeneza nafasi nyingi wameshindwa kuzibadilisha na kuwa mabao. Tumeweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza cha mchezo, mchezo ulianza katika tempa ya kawaida kabisa, lakini Simba walionekana kupresha mchezo zaidi mpaka kuweza kujipatia friki katika eneo la hatari, jambo ambalo limeweza kuwapelekea klabu ya Simba kuweza kujipatia bao la kwanza kupitia mchezaji Abdulrazak Hamza akipiga kichwa kikali kuelekea moja kwa moja kwenye lango la Gor Mahia, kichwa ambacho mpira wake ulitoka kama vile umepigwa na mguu na kumshinda mlinda mlango wa timu ya Gor Mahia na kuingia moja kwa moja langoni mwa timu hiyo. Goli la Abdulrazak Hamza likifungwa katika dakika 7 ya mchezo linafanya mchezo uende kuwa kwa kipindi cha kwanza uweze kusomeka ubao 1-0, Simba akienda half time akiwa na uongozi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya Gor Mahia. Lakini katika kipindi cha pili cha mchezo mapema kabisa klabu ya Simba wanarudi tena na tempa yao ile ile kwa kuwapresha timu ya Gor Mahia na kuweza kujipatia bao la mapema katika kipindi cha pili cha mchezo kupitia mchezaji Steven Mukwala anawafungia bao la pili timu ya Simba Sports Club na kufanya tamasha hili la Simba Day liweze kuwa zuri kwa upande wa timu ya Simba, ambapo tumeweza kushuhudia burudani mbalimbali na burudani ya mwisho hii ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Gor Mahia ikiweza kutamatika vizuri kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi na wafuatiliaji wa timu hii. Mnyama ndani ya dakika 90 anaibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya timu ya Gor Mahia, bao ambazo zimeweza kufungwa na wachezaji wawili tofauti. Goli la kwanza likifungwa dakika 7 na mchezaji Abdulrazak Hamza, huku goli la pili likifungwa dakika ya 58 na dakika ya 48 na mchezaji Steven Jose Mukwala katika kipindi cha pili na kufanya mchezo utamatike kwa bao 2-0. Umekionaje kikosi hiki cha klabu ya Simba ama umeonaje usajili huu wa klabu ya Simba ambapo wameweza kuonekana baadhi ya nyota ambao wameweza kubahatika kucheza kwenye mechi hii dhidi ya timu ya Gor Mahia? Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment bila kusahau.